Kwa niaba ya uongozi wa benki ya NMB, naomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa kupongeza na kushukuru uongozi wa wilaya nzima ya Mufindi kwa kuwa karibu na benki ya NMB na kushirikiana nasi katika mambo mbalimbali hususan ya maendeleo ya jamii. Pongezi na asanteni sana kwa ushirikiano. Sasa leo hii kuna vifaa tunavikabidhi hapa. Vifaa hivi ni sehemu ya ushiriki wetu katika maendeleo ya jamii. Sisi kama benki inayoongoza Tanzania, sisi tutahakikisha au tunaendelea kuhakikisha kwamba jamii inayotuzunguka inafaidika na faida tunayoipata. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka kadhaa benki ya NMB imekuwa inasaidia miradi mbalimbali ya maendeleo. Tumekuwa tumejikita zaidi kwenye miradi ya elimu. Huko tumekuwa tunatoa madawati, tumekuwa tunatoa vifaa vya kuwezekea madarasa, lakini pia tumekuwa tumejikita kwenye afya ambako tumekuwa tunatoa vitanda vya wagonjwa, vitanda vya kujifungulia kina mama, magodoro na kadhalika. Lakini pia benki ya NMB haikuwahi kuwa nyuma katika kusaidia majanga yanayoipata nchi yetu. Leo hii tumeamua kushirikiana na jamii yote ya hapa Mufindi kuchangia vifuatavyo. Tunachangia madawati 50 yenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa shule ya Upendo. Pia tutachangia mabati 200 kwa shule za Nyamalala na Amani yenye thamani ya shilingi milioni 7 na laki 3. Pia tutachangia meza 12 za walimu na viti vyake 12 na madawati 13 ya watoto wa awali wa shule ya Isupilo yenye thamani ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo jumla katika tukio hili ambalo limejumuisha matukio mengi ndani yake, basi tutakabidhi vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 17 na laki 3.
Niwashukuru kwa namna ya pekee benki ya NMB kwa kumwalika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu. Nirudie kuwapongeza na kutoa shukrani nyingi kwa benki ya NMB kwa kutoa sehemu ya faida na kuchangia huduma za kijamii hususan sekta ya elimu na afya. Niwaombe wadau wengine wa maendeleo waliopo, kuna taasisi nyingine za kifedha ziweze kuiga mfano huu ili tuweze kusonga mbele. Kazi waliofanya NMB sio kwamba serikali haifanyi. Serikali tunafanya, lakini ni wajibu wa wadau wa maendeleo na sekta binafsi kusaidia jitihada na juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba miundombinu ya elimu au huduma inayotolewa inakuwa bora zaidi kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Mufindi, nipongeze sana wenzetu wa NMB, lakini niwakumbushe swala la chakula mashuleni. Pamoja na kazi kubwa waliyofanya NMB, lakini tuendelee kuhakikisha kwamba shule zote zinatoa chakula mashuleni ili tuweze kuongeza ufaulu, tuwafanye watoto wawe na amani akilini na waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Pamoja na kazi kubwa ambayo NMB wamefanya, tuendelee kumalizia vyumba vya madarasa vilivyopo, Tuendelee kukamilisha ofisi za walimu, matundu ya vyoo na miundombinu mingine ya elimu ili tuendelee kufanya vizuri sana. Kwa kazi kubwa ambayo wameifanya NMB, niwakumbushe maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa mkoa wa Iringa, kwa wilaya ya Mufindi, ni aibu mtoto kukaa chini, kwa sababu wilaya ya Mufindi ndio wazalishaji wakubwa wa mbao na mazao mengine ya misitu. Kwa hiyo maelekezo ya mkuu wa mkoa, hataki kusikia ndani ya wilaya ya Mufindi, hataki kusikia ndani ya mkoa wa Iringa kwamba kuna mtoto anakaa chini. Ni aibu na ni fedheha kubwa na hatuna sababu ya kujitetea. Niwaombe taasisi zile ambazo zimepata vifaa hivi. Vifaa hivi ni lazima vitunzwe. Madawati haya ni lazima yafanye kazi iliyokusudiwa. Mabati yaliyotolewa ni lazima yafanye kazi iliyokusudiwa. Msije leo mmekabidhiwa mabati hapa, mkafika huko shuleni bodi za shule zikabadilisha matumizi. Naomba niwaonye, naomba niwakumbushe, na naomba nisisitize, na naomba nielekeze kwamba bati na vifaa vilivyotolewa vifanye kazi iliyokusudiwa kwa maendeleo endelevu ya sekta ya elimu katika wilaya yetu. Mwisho, nirudie kuwapongeza na kuwashukuru wenzetu wa NMB. Leo tumefanya kazi nzuri. Meneja umetuahidi kwamba katika msimu ujao tutapata tena zawadi hii katika maeneo mengine. Niwaombe isiwe mwisho, muendelee kusaidia jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba miundombinu ya elimu inakuwa bora zaidi kesho kuliko ilivyo leo.
Huu upendo ambao nyinyi mnatupa na sisi tunawapa, tuzidi kushirikiana. Tunavyoshirikiana ndio biashara yetu inakuwa. Na ushirikiano ambao wengi mnatupa hapa, sisi tunang'ang'aniana biashara. Tuna madiwani ambao mnatupa biashara, tuna walimu ambao mnatupa biashara. Kwa hiyo nyinyi mnavyokuja kufanya biashara na sisi, whether kukopa, whether kuweka hela ama kufanya kitu kimoja ama kingine, ile sasa inatupatia sisi faida, na sisi ile faida tunasema tuweze kuirudisha iweze kuisaidia jamii nzima ya Mufindi.
Kazi ni moja tu, kitabu, si ndio? Kitabu ndo kinafikisha watu huku. Kwa hiyo naamini sana wadada mmevutiwa sana sana na mama yenu hapa, lakini pambaneni sana. Tunaanzia hapa sasa hivi, tukitoka leo tukawaambia wazazi, bwana, tunatakiwa tuwe na akaunti ili tuweze kuwa karibu na benki ya NMB, ili baadaye tukifika kule juu tu tunafahamiana na mambo ya kibenki kwa ukaribu, sawa? Kwa hiyo tutategemea sana sana wanafunzi mfungue akaunti, tutegemee kama tukishakuwa wakubwa ndo tuanze kufungua akaunti na kukaribia benki. Tunaiogopa hata benki sisi wengine tulivyoanza kuifahamu, lakini nyie mna bahati kubwa sana. Wanaume na nyie pia sijawaacha, naona mmeona sura za wanaume zimesimama huku juu, sikuwaacha. Wangapi wanataka kuwa kama waliokaa huku mbele? Kazi ni ile ile ya kupiga kitabu mpaka kitabu kikimbie, sio nyie mkikimbie kitabu, sio? Basi mimi nawakaribisha sana NMB, karibuni sana.
Mimi naitwa Mwalimu Costa Mgina, ni afisa elimu wa sekondari wa halmashauri ya mji wa Mafinga. Ni kweli shule yetu ya sekondari Upendo ni moja kati ya shule mpya na changa kabisa ambayo imeanzishwa mwaka 2020. Na kama nilivyoeleza, shule mpya zinakuwa na changamoto nyingi zikiwepo upungufu wa miundombinu kama vyumba vya madarasa, vyoo, ofisi za walimu, samani kwa maana ya viti na meza kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo msaada huu ambao tumepata kutoka kwa wenzetu wa NMB umesaidia sana kupunguza hizo changamoto na hasa changamoto ya viti na meza kwa wanafunzi wetu. Na mpaka sasa wanafunzi wetu kupitia msaada huu wote wanakaa kwenye viti na meza na wanaweza kujifunza vizuri, na kupitia hilo wanafunzi wetu wanaweza kujifunza vizuri na tukaongeza ufaulu.
Asante, naitwa Judith Kisoma, mkuu wa shule Upendo Mafinga Sekondari. Shule yetu imeanza mwaka jana mwaka 2020 tukiwa na wanafunzi 214. Mpaka sasa tuna wanafunzi 225. Toka tumeanza tumekuwa na changamoto kubwa ya upungufu wa meza na viti, lakini tunamshukuru Mungu ambaye amewapa nafasi meneja wa benki ya NMB Mafinga kuona tatizo hili na kuweza kutusaidia kupunguza upungufu. Tulikuwa tuna changamoto ya madawati 86 na viti 86, lakini mpaka sasa tumepata msaada mkubwa na umepunguza adha kubwa kwa wanafunzi wetu. Tumepata meza 50 na viti 50. Kwa kiasi hicho kimetusaidia sana kupunguza uhaba mkubwa tuliokuwa nao. Mpaka kufikia siku ya leo tuna changamoto ndogo ambayo tuna uhitaji wa madawati 36 na viti 36.
Ndugu mgeni rasmi, lengo na sababu ya kutukutanisha hapa ni kutoa shukrani zetu za dhati kwa benki ya NMB kwa kutupatia madawati haya, kwani ameondoa kero ya wanafunzi kukaa chini. Tumepewa haya madawati, bado tuna changamoto zinazoendelea kutukumba hapa shuleni. Kwa mfano maji. Maji ni kikwazo kikubwa hapa shuleni. Tuna chanzo kimoja tu ambacho tunakitegemea, ambacho ni kisima, ambacho si salama kwa matumizi ya wanafunzi. Pia wakati huu tunaelekea katika kipindi cha kiangazi, maji katika kisima chetu yanaweza kukauka au hata kupungua. Hivyo kama tungeweza kupata angalau tenki linaloweza kuhifadhi maji lita 3000 mpaka 5000 ingeweza kumaliza tatizo letu la maji. Kwa majina naitwa Amina Mustafa, nipo katika kidato cha pili A. Ninawashukuru NMB kwa kutupatia madawati, kwani wametuondolea adha ya wanafunzi kukaa chini. Hivyo tunawapatia shukrani zetu za dhati na tunawaombea waendelee kuwa na moyo huo wa kuchangia na shule zingine zenye mahitaji. Tunawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Gabson Stadi Mpiruka, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Upendo hapa mjini Mafinga. Ninawashukuru sana NMB kwa msaada mkubwa waliotutolea sisi wanafunzi, na tunawaahidi tutafanya vizuri kwa kuwa changamoto wameziondoa, changamoto za ukosefu wa madawati wanafunzi naamini hawatakaa chini na tutasoma kwa bidii kwa kuwa hakuna changamoto nyingine itakayokuwepo hapo, na wanafunzi watajituma kusoma kwa bidii, na tunaamini tutafaulu, na tunaomba waendelee kutusaidia na tutaongeza juhudi.
Kwa jina naitwa Gloria Wilbrod Mwaliema. Nasoma shule ya sekondari Upendo Mafinga Secondary School, kidato cha kwanza B. Kwa huu msaada wa NMB umenisaidia mimi na kidato cha kwanza wote, kwa sababu tulivyofika hapa shule tulikuwa tunakaa chini kiasi kwamba tulikuwa hatuelewi. Sasa msaada wa NMB ulivyotusaidia, sasa kila mtu anakaa kwenye kiti chake, lakini bado kuna upungufu kidogo wa vyumba vya madarasa na viti pia, lakini kwa 70% wamepunguza.